Je, serikali ina msukumo na ari ya kupambana na ufisadi?
The Jubilee government, it is equal to the task of fighting the corruption.
Lakini hata akikiri hayo, kwa yeyote anayepata fursa ya kushuhudia malumbano yanayojitokeza kwa sasa, anasalia na maswali kabambe kuhusu msukumo wa serikali, huku wabunge wake wakidaiwa kupanga njama ya kutimua maafisa wa taasisi zilizopewa jukumu kikatiba ya kuchunguza kesi za ufisadi.
There is a choreographed pattern which is very consistent, and we have seen it before. Politicians are now going around trying to vilify people who are charged with the constitutional mandate to fight corruption. I can tell you before long, there will be a petition to remove Keriako Tobiko. We know it.
Jumapili, baada ya ibada ya kanisa katika eneo bunge la Kasarani, wabunge wa Jubilee wakiongozwa na mbunge wa Starehe Maina Kamanda walidai kuwa maafisa katika tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma wamesalia kuwa vikaragosi wa wafanyabiashara mashuhuri jijini.
There are few business people whom do we believe they are behind who to be prosecuted. And very soon, we don't want to name names here, but by Tuesday, when the parliament opens, we will name names that we think they are behind the people to be prosecuted and those not to be prosecuted.
Whether you are corrupt or not, even if your name is taken there by the president, this cartel decides, don't prosecute Njoroge, prosecute Kamanda.
So,
And we have seen it.
Ethics and Anti-Corruption Commission is an independent commission. We do not work under the directions or the instructions of any person. The politicians have to do their work, and we will not stop them from doing their work. And one of their work is to talk.
Lakini kwa mujibu wa wenzao katika CORD, wabunge hao si wa kuaminika na yao ni njama ya kuzivunja taasisi hizo muhimu.
Led by Maina Kamanda as the brigade leader. It appears they had other standards to be used in apportioning guilt on these people, and which the EACC failed to adhere to. This is quite reminiscent of Nyayo era, where you were guilty because some powerful MP or minister or businessman close to the president said you were guilty.
Huku bunge likitarajiwa kurejelea vikao vyake Jumanne hii, Wakenya watasalia kuona iwapo ni njama ya kuwatimua na iwapo kunayo misingi au ni siasa tu. Kennedy Mureithi, QTV.